So guys, Dennis Itumbi said that Eric Omondi and Dem wa Facebook ndo wamelipwa sana na media, eh? Akapea Eric Omondi 57 million and then Dem wa Facebook 35 million, like pesa wanalipangwa kwa social media. Do you know what, guys? Mtu ambaye si content creator inakuanga very easy for that person to judge a content creator, but hawajuangi how hard it is. Ukiona mtu yoyote mwenye ajui anything about content, that person anakuanga na haraka sana ya mdomo ya kujudge these content creators, but the truth is hata haujui anything about content. Do you want to mean mtu kama Dem wa Facebook alikuwa na 35 million na tulikuwa tunamwona venye anaonekana, 35 million zipatikane? We are not talking about kulipwa polepole ati unapata 100K. We are talking about revenue of 35 million zikiwa pamoja, like ziko uf, we are talking about 50 something million zikiwa pamoja, pamoja hivi umezishika at once. Do you think someone anaweza lipwa hizo pesa na watu wakose kujua? Hmm? Why do people like judging? One thing about content creation yenye watu hawajuangi, the tax yenye tunakatwa kwa hii content, it's very high. The tax yenye mtu unakatwa kwanza kwanza kwa YouTube. I don't know about Facebook because I've never had anything through Facebook ama TikTok or whatever, but ile the kind of tax tunakatwa kama hapa YouTube, 35 million utatoa wapi? No, 57 million utatoa wapi? These people wanachukua hata wachukui, wanachukua tax hata kuliko tithe. Tithe wanasemaga 10%, au watu wanachukua tax mingi sana and they expect you to ati oh, ako na hii pesa, ako na hii pesa. Kuna tofauti ya what someone is earning through hard work yake, kazi tofauti tofauti and content. Don't tell me that zile video Dem wa Facebook ana post once in a while ati za YouTube zinampatia milioni mamilioni. Hata labda akiweka revenue yake yote pamoja hivi haifiki milioni kama 10. Eh? Haifiki hata kidogo. This content, and that's why unaonanga we content creators tunajitumanga na kumultitask. You will never understand why. Kutegemea content peke yake haiwezi, haiwezi. Unakaakaa hivi unaona Dem wa Facebook ana advertise simu, ako kwa Murage ana advertise viti, ako huku kwingine ana advertise hiki, kunanyesha unamwona Dem wa Facebook amevuka barabara na mavuli sijui ya simu gani. Unamwona these people wana multitask. If kuna a hard thing to be is a content creator, bwana, ni kazi ngumu sana. You people will never understand. Una multitask, haulali. Sometimes you pay even someone to edit your videos, to manage your social media platforms. And someone anafikiria you are getting those money in a easy way. You pay someone to edit, sawa. You pay someone sometimes to shoot your videos, okay? And then unalipa tax. Kitu unabaki nao ni bure bure sana. That is one thing government should consider before they judge content creators. They are making money, they are making money. Content creation ingekuwa na pesa, I'm telling you, hakuna mtu angekuwa influencer, hakuna. Because pia kukuwa influencer is not easy. It's not easy someone commanding you, you have to post this. It's not easy. So content ingekuwa inalipa, kila mtu angekuwa anafanya hii content, angekuwa hata anaongeza marufurufu za kukua influencer, sio una advertise unafanya no. Ati brand ambassador no, hakungekuwa. Hmm. Content ingekuwa inaleta 57 million. Eric Omondi angekuwa anatembea from Nairobi to Mombasa araise pesa ya kutengeneza a rescue center. Eric Omondi angekuwa anapeana namba eti asaidie watu wakiwa na shida if content was paying him that much. If content ingekuwa inampea 57 million ziko pamoja every month. I'm saying every month. Then hangehitaji kukuchangisha in any way. Angekuwa anasaidia hii kivyake because after all you people you are viewing video zake, mnamsupport content yake, anapata that big amount of money. 57 million. Hmm? You guys are joking. Hivi ndo mnajudgingi content creators every month, mnaongeza kukata tax. Every month tax ya content creators inaongezeka because you are judging us in a wrong way. You don't even know anything about content. How I wish this politician now, Siku moja wangejitolea like for few months wakuwe content creators, not even for few months. Siku kidogo tu hapo. Mimi ni wangapi wamenikujia, "Suzy, nataka kuanzia YouTube." I tell someone this, hivi ndo unafaa kufanya, fanya hivi. Anajaribu video mbili, anashindwa. "Oh, support me, I want to be a YouTuber." Unajaribu kidogo, mtu ashashindwa. I wish these people, politicians, mutajua how hard it is to create content. I wish mungejua. Mungetutafutia hata kazi tufanye. Mungejua how hard it is to create a content. Mungetutafutia kazi tuendange kwa ofisi tufanye. Ama hata mtuite kwa maofisi zenu tuwauzie uji. Because it's not that easy as you describe it. Unaongea ni kama content creator. Hujui have you ever seen someone anapost video haina views the whole day? Have you ever seen someone anapost video ama channel imekaa like for 7 good years hata haijakuwa monetized? If content was easy as these people are saying, do you want to say that kuna mtu angekuwa amekaa more than 3 years haja monetize channel yake? It's not like content yake si mzuri, it's not like afanyi lighting mzuri ama editing, anafanya everything right, but the channel is still there. Kwanza nyinyi hamuonangi first steps za YouTube venye zinakuanga hard, 400 watch hours and then 1000 subscribers. That part inakuanga very hard, very hard, but people never see that. Never see that. Hey, you guys, ati dem wa Facebook anapata 35 million per month, unapata 35 million on. If I'll get that amount of money, bwana, nafanya content mara moja and I'm done. I'm not repeating it again. Naifanya tu, naipiga tu content ya one month. Napata zangu 35 na napotea kwa mi, hamwezi niona hapa tena. Hamwezi. Mtu anapata 35 million per month ni mtu anafaa hata kupumzika every day. We lala tu every day because why should you be suffering? Unafanya hii mwezi una skip moja, unafanya ingine una skip, una skip. Government inatufeed na uongo sana. Government inatufeed na uongo sana. I don't know why. That's why before mujudge, iteni content creators, ongeni na wao, mjue their struggles, the challenge they pass, and then anza kufanya kuestimate pesa wanapata. Anza kuestimate pesa wanapata. That's the best thing to do. Hey, ati 35 million dem wa Facebook bwana, tuambie 35 million ni hata huwezi rushia sisi mafansi wako mia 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 mia. 35 million. 57 million Eric Omondi, hata huwezi buy sisi mafansi wako chai. We are shocked. Hey, dem wa Facebook, you should tell us ni Facebook, ni YouTube gani na kulipa. Because I know YouTube is paying more than Facebook. So tell us. Hii YouTube yako haikukati tax venye sisi inatukata, because ka revenue ni kadogo, lakini venye kanachinjwa hata kuku haichinjwi hivyo. For example, utajipata uko na like €500. €500 wanakata hata karibu 100. Hey, wanakata karibu mia mia. Wanakata karibu €100. Unaona zimekatwa 80, €70. Unashindwa, we God. Bwana politicians wacheni bwana.